Lakini kupendelea umri, hapa ndio mahali muhimu sana. Kila mwanadamu anapokuwa, si kukua kimo wala kukua umri, bali ni kukua fikra. Kuna utoto kila mmoja amepitia, wazee na vijana, lazima ule ujana upitie. Ukifika umri ubarobaro, unaanza kubadilika, ubadilike mpaka ukifika kwamba sasa umeitwa mzee, ni lazima pale ukubali. Nyele nyeupe inatosha. Kuna mahali yani usipokubali hapo, basi wewe huitwi mtu mzima. Maanake mtu mzima si umri peke yake, mtu mzima ni kuwa na fikra. Leo kuna mambo fulani ulikuwa nao ujanani, lakini unapokuwa umeoa lazima ubadilike. Waingia nyumbani saa 8 za usiku,
Uingie mapema, una nafasi ya kukaa na mke wako. Ule mke ni dhamana, arrijalu qawwamuna ala nisa. Unapopatiwa ule mke, si kwamba ni mzigo umeachiwa. Ule mke ni wewe, kullukum raa wa kullukum mas'ulu an raia. Ule mke ni lazima umepatiwa wewe, alikuwa na maisha yake nyumbani kwao, amekuja kwako, wewe ndio mlekeze, kae naye vizuri kama Mtume alivyokuwa. Mtume asema khairukum khairukum li ahlikum ana khairu li ahli, bora wenu ni ule mbora kwa jamaa zake. Mke unataka na kumlea, kumlekeza, anapokosea umweleze mambo ambayo kwamba huyataki, polepole, bila ya kelele, na wewe mwenyewe ubadilike, sababu wewe ukibadilika ndio itakuwa ni nafasi ya kueleza. Mungu akikubariki watoto, kesho utapata watoto. Mungu akabariki watoto, nataka na malezi mazuri. Leo ukionekana baba waingia saa 8 za usiku, ama baba uko barabarani wakosana na watu, wateta na watu, vikao vya shari, wewe uko pale ndani, unatarajia huyo mtoto wako akuheshimu vipi? Na yeye kule njiani aambiwa, wewe wakwambia nini bana, babako mwenyewe ndio huyo. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni baba mwenyewe kubadilika nyumbani kwake, abadilike, aoneshe sura za dini. Watoto umefika wakati wa swala, awashike mkono, swala za tarawehe, kwenye mambo ya kheri, magurupu mabaya, pole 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 pole. Ule mtoto kama Mtume anavyosema, muru auladakum bisab'i, na muwapige wakiwa na miaka 10. Waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na miaka 7, na muwachape wanapokuwa na miaka 10. Na kuna umri ukifika ule mtoto awe rafiki, sio kila wakati. Kuna wakati hata mtoto wako kuzungumza na yeye miaka 15 kuendelea, ule mtoto sasa ni rafiki, umlete karibu, kuzungumza na yeye, umpatie nasaha, umueleze, yani kiasi cha kwamba mtoto awe free kwako, si kila wakati wewe mkali, wewe mkali. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa mpaka akifanya kazi za nyumbani kumsaidia mke wake, bali Mtume alikuwa na wakati mpaka wakati mwingine na Aisha asema kwamba Mtume alikuwa akiniambia haya tushindane mbio, bali wakati mwingine Mtume chakula nyama ile anaweka mdomoni, anashare na mke wake kuonyesha mapenzi.
اللهم صل وسلم.
Wewe ukali wako fanya kufanya huko nje, lakini ukiingia kwa mke wako huwa mtu mwingine, mbembeleze, muoneshe furaha, lakini kuwa mkali anapokosa msimamo. Ukimuona mke wako anaenda kinyume, kuwa mkali, anafanya mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu kama Mtume alivyokuwa kwenye mambo ya maasi. Mtume alikuwa simba, macho yanabadilika. Siku moja Zaid bin Harith, kuna mwanamke mmoja katika mwanamke wa Kikureshi alikuwa ameiba, na sharia ya Uislamu ni mpaka akatwe mkono. Zaid akaambiwa itakuwa namna gani mwanamke akitukufu akatwe mkono? Akaenda kwa Mtume kutaka kumtetea. Pale pale Mtume akabadilika, macho yakawa mekundu, akamwambia Zaidi, lau ni mtoto wangu Fatima ningemkata mkono, wacha huyu, lau ni mtoto wangu Fatima ningemkata mkono. Utaona Mtume alikuwa na kiasi akibali.
اللهم صل وسلم على
Kwa hivyo na wewe uwe mfano namna hiyo, na zaidi ni kuwa na muashara.
اللهم صل وسلم.
Mmoja sahaba mmoja anasema kulikuwa na Mtume, yeye sahaba asema alikuwa mdogo, walikuwa na Mtume pale, Mtume alikuwa amechinja nyama anataka kutafuta mwita, kukatokea mama mwanamke, yani amekuja Ijaonekana Mtume ametoa kishale chake amekitandika chini ili ule mama ama ule mwanamke akae. Baada ya kuondoka yule sahaba akamuuliza Mtume fulani, akamwambia huyu mamake ndiye alinionyesha mimi, mimi nimenyonya kwa mamake, kwa sababu ya heshima ya mamake ndio mimi nimemtandikia kishale.
Utaona ni katika husni muashara wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim ala Allahumma salli.
Mmoja na Aisha anaeleza walikuwa wamekaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mida ukatokea nyanya ajuza.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alipotokea kupiga salamu, akasema, alipoulizwa ni nani, akasema mimi ndio yule, mimi mzee nimetokea. Akajieleza udhaifu wake. Mtume akamwambia la bana, wewe si mzee. Mtume akaanza kumsifu na kuzungumza naye kwa furaha.
Allahumma salli
Alipoondoka na Aisha akamuuliza, ya Rasulullah, sijakuona kufanya matani na mwanamke kama ulivyofanya na huyu ajuza. Mtume akamwambia, huyu alikuwa akija wakati wa Bibi Khadija, tulizoeana kutoka wakati wa Bibi Khadija, bado ule wema ambao kwamba tulikuwa nao wakati wa Bibi Khadija bado niko nao. Naona Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ni mtu wa maajabu.
وسلم على سيدنا وسلم. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume ametukataza mtu kama jambo halifurahishi usimwite nalo, usimuudhi, na jitahidi hata kama ni kuudhika wewe, lakini kubali kumfurahisha mtu mwingine. Mmoja kulikuwa na bwana mmoja katika masahaba, mtu dhaifu, mtu mnyonge, mtu ambaye kwamba hajiwezi. Alikuwa akiona masahaba akimpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi, na yeye akatamani, lakini hana. Kila mtu mletea Mtume zawadi mbalimbali, yeye anatamani, hali yake ni dhaifu yeye, lakini alikuwa na akiba ya tende nyumbani kwake, tende za zamani, kwamba ni mbaya, lakini zimekaa sana mpaka zimeshika uchungu zile tende. Basi naye akatamani kumpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akaenda Mtume, kuna masahaba, akampelekea tende Mtume alayhi salatu wasallam. Na Mtume kawaida yake akiletewa tunu yoyote ilikuwa akiwaganyia masahaba. Hiyo akaonekana Mtume tende amekula peke yake, wala tende, na yule sahaba yuko pale wafurahi, na Mtume naye anamuonesha bashasha kwamba tende zako ni nzuri, tende zako ni tamu. Alipomaliza sahaba akaondoka, wale waliobakia masahaba kama kawaida yao wakiona jambo la tofauti wanamuuliza Mtume, si kwamba ni udaku, lakini wataka faida. Ndio hizi hadithi tunazopata sisi huwa ni maneno masahaba wamemuuliza Mtume wakapata faida, wakamwambia ya Rasulullah, si kawaida yako, kawaida yako ukija tunu unatugawanyia na sisi, lakini tendo umekula peke yako. Mtume akamwambia naam, huyu bwana ni dhaifu sana, huyu bwana ni maskini, ametaka kunifurahisha, hana cha kunifurahisha ila ni tende ya zamani. Tende zilikuwa uchungu, lao ningewapatia wengine wamekosa subra hapa, ningeanza kusema tende ni uchungu, na huyu bwana hangesikia vizuri, na mimi nataka kumpatia furaha, nikabidi pamoja na uchungu nile zile tende ili huyu bwana apate kuwa na furaha.
Allah.
Huyu ni Mtume alayhi salatu wassalam.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wasallam.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie tupate mahaba yake, Mwenyezi Mungu atujalie tupate shukrani yake, Mwenyezi Mungu atufungulie kila lenye kheri, Mwenyezi Mungu atukubalie somo yetu, atukubalie swala yetu, atukubalie thawabu ya Qur'ani yetu.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.